Unajua kwa kawaida viongozi wale ambao wako nje kuongoza watu wao, sio kuongoza maslahi yao, huwa wanachangamka sana wakati wanaona kwamba wanafuatilia mwenendo ambao utaweza kuwasaidia watu wanaotaka kuongoza. Hii ni tofauti sana na watu wanaopigania kiti chao wenyewe kwa manufaa yao wenyewe, maana wao huruka, hushangilia, hupiga nderemo na hufanya kila kitu. Lakini katika uongozi ule ambao unaangalia mahitaji na maslahi ya wananchi, kwa kawaida ni mwendo bila kusimama na hakuna kipya kinatokea. Na kwa sababu sisi tuna sera, UDA tuna sera, William Ruto ana sera. Hiyo sera imeundwa na sisi wote, tunauzia wananchi na wanaelewa kwamba hawa watu wa UDA akili yao na matumaini yao ni hii, wanategemea kutufanyia hii. Sasa ukienda upande mwingine, kwa mfano sasa ushindi wa Kiambaa, watu tulikuwa tukishindana na wao walikuwa na sera gani? Sera yao ilikuwa hii ni ngome ya rais, hii ni bedroom ya nani?
Ya rais hakukuwa na
Ya rais. Hapa ni kuonyesha hawa kama sehemu hii hakuna msemaji mwingine isipokuwa ni msemaji wa rais, anayezungumza kama rais. Wakenya wamechoka na hiyo lugha, wanataka kuona ni nini iliyoko mbele yao, wanaambiwa na viongozi wao watawafanyia. Kwa hivyo mbali na kuwa tumeshuhudia na kufurahi kuona kwamba Wakenya wameamka sana kukataa ukabila. Nataka hiyo ieleweke na Wakenya. UDA hii imeleta kusambaratisha ukabila katika taifa letu, kwa sababu wapiga kura wa Kiambaa hawakukubali maneno ya kuambiwa huyu ndiye wenu, huyu ndiye anawaambia hii. Waliangalia pahali naibu wa rais anasimama, wale wanaomzunguka wakaona Kenya nzima iko pale.
Tuna naibu wa rais William Ruto kusema kwamba hii ilikuwa friendly match. Ni kipi ambacho unadhania kilichangia nyinyi kushinda hiki kiti?
Sera tunayouza wakati tunasema, tunaambia wananchi, kitu cha kwanza tunataka kumaliza ukabila Kenya. Tunawaonyesha kwa matumaini yetu, kwa sababu mpaka sasa sisi, isipokuwa sisi ndio tunamwambia naibu wa rais asimame kama rais, yeye mwenyewe hajasema. Ukiangalia vyama vingine wale wanaviongoza, mtu akisimama anasema mimi nitaitisha kiti. Leo nimesoma katika gazeti moja, sikumbuki, nafikiri ni Star au ni gani. Mtu mmoja anasema mimi sio project ya rais, mimi ni mwaniaji wa urais mimi mwenyewe. Katika UDA sisi ndio tunamwambia Ruto simama, yeye hajasema simama, wale wengine wanasema watasimama. Kitu cha pili tunasema kwamba uchumi wetu tunataka kuunda kutoka chini sasa kwenda juu, ili wauza mboga, wabeba wasukuma, wafutaji wa mikokoteni, wapika rangi, wauza mahindi, wauza mboga na kila kitu ambao ni watu wa chini, tuangalie kwamba kwanza pesa ile tutapata kutoka kwa serikali, badala ya kukaa pale juu ipite kwa wale mabwenyenye ambao wana maslahi yao wenyewe, tutairusha chini ije kutoka chini kuenda juu, ili karani afikiwe na manufaa yanayomfaa.
Bila shaka mnajiona wapi katika uchaguzi wa mwaka 2022 ikizingatiwa sasa mmepenya katika eneo la Mlima Kenya?
Ukiangalia katika chaguzi ndogo zilizopita, tulikuwa na Msambweni tukachukua, sasa tumechukua Kiambaa, juzi tulichukua Juja, na kuna viti ya MCAs tumeweza kuchukua. Ukichukua hiyo mgao sasa na uangalie viti vilivyoweza kushindwa na wenzetu, ni kama kila chama imepata kiti moja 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 moja. Lakini hiyo haikupatikana kwa ushindi, ila ilipatikana kwa sababu sehemu moja kama Ukambani, ile uchaguzi ndogo tuliofanya, mimi mwenyewe nilikuwa ninaongoza ile kampeni, nikapatwa na corona tarehe 15, nikaenda hospitali. Sasa wakati nilitoka pale, Polisi wakamwakwa wengi sana. Kulikuwa kuna mtu wa kuhimiza wananchi kwamba msiogope, niko na nyinyi, ninawaongoza. Kama ni kushikwa mimi ndio nitashikwa kwanza, kama ni kupigwa mimi ndio nitapigwa kwanza. Walipoona mimi sipo, wao wakababaika, wakatishika. Halafu wengine wengi hawatakwenda kupiga kura, sababu vile polisi walikuwa wamewekwa.
Nimeuliza mipangilio yao. Na mheshimiwa, mipangilio yenu kuhusiana na mwaka 2022, mnaona baadhi ya vyama vingine vitaungana na nyinyi ama nyinyi kuungana na wao kwa hiari? Ni kipi ambacho mmepanga?
Sio kama tumejipanga, tumejitayarisha, tuko tayari na tuko tayari kuunganisha Wakenya, na kwetu haijalishi ni nani anashinda kiti cha kuwakilisha wananchi na kuwaongoza, bora awe Mkenya. Mbele ya hapo hatuendi. Kwa hivyo tunakaribisha kila mtu aje kwetu, na tumefungua milango, na hivi sasa ninaongea hivi sasa, kati ya leo saa 12:30 asubuhi na saa 7 adhuhuri nimeweza kupata simu kutoka kwa vyama pinzani ambazo zinapingana na sisi kuuliza, je, hii imetoa mwelekeo gani ushindi huu? Inaonekana nyinyi hamrudi nyuma. Sasa tafuteni njia muone vile tutafanya kazi pamoja. Lakini mimi nataka kusema hivi, na leo Wakenya wasikia, labda itakuwa ni vigumu sana sisi kuchukua chama ya Kikamba pande hii tuseme huyu ni mwakilishi wa Wakamba aje hapa tuungane na yeye. Hii ni chama ya uwakilishi wa Kiluhya, kuja hapa tuungane na wewe. Hii ni chama wakilishi ya Kijaluo, kuja hapa tuungane na wewe. Tukifanya namna hiyo, maana tunafikiria habari ya kutoa huduma katika nchi nzima. Swali ni kwamba je, Mulendile yuko wapi hapa? Mpokomo yuko wapi hapa? Mmijikenda yuko wapi hapa? Mmasai yuko wapi hapa? Hiyo njia hatutaenda. Kwa hivyo wale ambao wanaota mtu atakuja na kikapu chake kina kura tatu za kabila yake, akae kwa meza na sisi tuanze kuongea, aanze kusema anawakilisha jamii fulani, sisi tuko tayari kukaa nao, lakini swali ni moja. Je, wale ambao hawana kabila zao hazina vyama, mwakilishi wao ni nani?
Kidogo unawaambia wakikuja wakuja wamejipanga tayari kuingia katika chama, sio kuleta vyama vingine,
Waje wakijipanga kuingia ndani ya UDA, sio mtu kuja kuleta conditions zake za kusema nataka hii chama yangu, nataka hii, mimi ni mwakilishi wa jamii hii. Kasheshe tunayojaribu kuua na sarakasi tunayomaliza, tujaribu kumaliza ni kitu inaitwa ukabila. Mimi ninataka juu siku zijazo uwe unaenda ofisini, unaambiwa msichana habari, unasema mzuri, sema shida yako.
sio wewe ni wa kabila gani.
Sio majina yako ni nani? Ah, mimi naitwa Mutio, au mimi naitwa Wanjiku. Oh, aha, huyu ni Mkikuyu.
Na mheshimiwa, kumekuwa na tetesi za matumizi mabaya ya wale maafisa wa usalama kuhusiana na nyinyi kuweza kutishiwa miongoni mwa masuala mengine, unaweza kusema nini kuhusiana na hili?
Hiyo ni jambo ambalo ni la kweli na polisi wametumika. Na juzi tulitoa taarifa, mimi na Mheshimiwa Boni Khalwale na katibu mkuu wa chama chetu cha UDA, na tukapeana mifano. Mimi Msambweni, siku ya kupiga kura nilishikwa bila sababu. Nilishikwa kwa sababu walisema mkishika Muthama wapiga kura watashtuka, na wale wana support upande huu wa Ruto na kina Muthama, wao watakuwa waoga na watakimbia waende nyumbani, tutabaki tupige kura peke yetu. Walinishika, sikupelekwa hata kotini, hata nikalala ndani ndio washtue watu.
Asante sana mheshimiwa kupata nafasi kuzungumza nami siku hii ya leo, na bila shaka mpenzi mtazamaji, huyo amekuwa ni mwenyekiti wa chama cha UDA Senator Johnstone Muthama kuhusiana na swala la ushindi wao katika eneo la Kiambaa, na ikizingatiwa tunaelekea mwaka 2022.